Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya JamboKenya.
Amen.
Is an elder sister.
Mmoja wetu ako in the wrong place.
Jamani.
Haiwezekani mama na mtoto kufanya kazi moja. Kuna mtu amepotea hapa na sidhani kama ni mimi. Anyway.
No, actually it's beautiful because unajua sasa unamkuza ukiangalia, unaangalia. Akipotoka wakilalamika baadaye ujue tu ni wewe. Siku za baadaye ikisemekana alienda kombo, itajulikana tu alikuwa mama na mtoto kazini wakati mmoja.
Hii, nakwambia nikiko umri wako.
Yes.
Tuendelee, tuingie barazani. Tupigie story.
Barazani leo hii, sawa.
Yes.
Leo hii msikilizaji, barazani ni kisa ambacho tulikisikia kwa taarifa za habari saa 1.
Mm-hmm.
Na tukashangazwa sana ama tukapendezwa sana, tukaona ni kitu ambacho tutapenda na wewe uweze kuchangia.
Mm.
Huyu mwanamume amelalamika kwamba baada ya kuwepo kwa ndoa na mke wake kwa muda wa miaka 18, yule mke wake alimwacha na alimsomesha huyu dada.
Mm. Mm.
Na yule mume mke hakumwacha tu, ati alimwacha kwa sababu alipata mwanamume mwingine.
Mm.
Na huyu kaka anasema mpaka alileta huyo mwanamume nyumbani kwake in their matrimonial home. Hatuna uhakika, yeye amesema.
Akampikia.
Lakini kikubwa ambacho kimemuuma na kinamkwaza ni anataka alipwe hela zake.
Lakini wanawake pia wako na guts, eh?
Ngoja kidogo, amehesabu mpaka na ndururu zake, sio kuhesabu tu mpaka na sumni. Ni shilingi 600,000 na upuzi. Hebu tusikie sauti ya huyu.
Elfu mia, yes.
Ni 600,000 na upuzi.
Wanawake mko na guts.
Piga.
Heish.
Kilio changu ni ya kwamba mimi niliinsist kusema ya kwamba nataka gharama yangu pamoja na ng'ombe zangu, gharama ya shilingi 637,000 na ng'ombe watano.
Ah, ngoja cheza tena Jeridah. Jeridah cheza tena. Cheza tena na unyamaze.
Okay.
Kilio changu ni ya kwamba mimi niliinsist kusema ya kwamba nataka gharama yangu pamoja na ng'ombe zangu, gharama ya shilingi 637,000 na ng'ombe watano.
Amesema kilio chake ndo hicho. Hataki mambo mengi. We umeamua kwenda kwa mwanamume mwingine, we nenda. Lakini mi nataka shilingi zangu 600,000 iko mpaka
637,000.
hizo ndo pesa anataka.
Okay, this is a serious issue by the way.
Yes, yes.
Kuna mambo mengi hapa. Nimekwambia kwanza wanawake wako na guts. Unaleta mpaka mwanaume mwingine kwako unampikia. Bad. Lakini sasa mwanaume alilipa school fees. So anataka arudishiwe school fees. School fees inahusianaje na kuachana? Hapo ndo shida yangu iko.
Kwa sababu yeye anaona kama hange kusomesha. Unajua amesema huyu mwanamume huyu mwanadada alikoenda akapata kibarua, huko ndio alipata mtu. Sasa anahisi kwamba huyu mwanamume kama huyu mwanamke kama hangesoma, hangepata kibarua, kwa hiyo hangepata mtu huko.
School fees haihusiani kwa vyovyote. Kulipia mwanamke school fees hakuna uhusiano na yeye kukuacha kutafuta mwanaume mwingine.
Ukweli?
It has
Si mtu ame upgrade maybe, Jeridah.
no.
Eh? They say ladies huwa wana upgrade, eh?
Haina uhusiano wowote kulingana na mimi, haina uhusiano na mtu kukuacha. Mtu mwenye kukuacha atakuacha tu.
So what you are saying is this. Hata kama huyu mwanamume hangemsomesha huyu mwanadada, baada ya miaka 18 huyu mwanadada siku moja angeamka na kusanya virago na aondoke.
Exactly.
Wewe unasemaje msikilizaji? 0722200730, ukipenda 0733330015. Tukirudi tunapokea hisia zako kwenye Twitter, hashtag ni JamboKenya.